Ukiota ndoto hizi 10 tambua unashambuliwa kiroho. Kwa siku ya leo utakwenda kuziangalia ndoto 10 ambazo zinaashiria shambulizi la kiroho. Asilimia kubwa ya watu wamekuwa wakiota ndoto, lakini watu wengi huwa hawajui ndoto hizo huwa zinaashiria vitu gani. Leo nimekuandalia ndoto hizi 10 ambazo ukiziona tu unatakiwa uchukue hatua haraka sana, kwa sababu zinaashiria shambulizi la kiroho. Kabla hatujaendelea, nisiwe mchoyo wa shukrani. Napenda kuwashukuru watu wote mlio subscribe katika channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media. Hakika ninyi ni watu wa muhimu na wa thamani sana kwetu. Tunawaombea kwa Mungu awalinde na awafanikishe kwenye maisha yenu yote. Lakini pia kama wewe ndo mara yako ya kwanza kabisa kuungana nasi na bado huja subscribe, basi nikupe pole, kwa sababu watu wote wenye akili na wanaopenda kujifunza tayari wamesha subscribe katika channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media. Ili nawe uwe miongoni mwa watu wenye akili na wanaopenda kujifunza, basi hakikisha una subscribe kisha unabonyeza kitufe cha alama kengele. Kwa kufanya hivyo, utakuwa wa kwanza kabisa kuyapata mafundisho yetu mbalimbali tunayoyatuma kila siku. Hakika Nguvu ya Maono Media ni mgodi wa maarifa. Fuatilia mwanzo mpaka mwisho, kuna mambo mengi ya kujifunza. Zifuatazo ni ndoto 10 zinazoashiria shambulizi la kiroho. Ndoto namba 1: kujiona ndotoni unakimbizwa na kivuli. Ndoto hii huwa inaashiria kuna nguvu inayoshambulia maisha yako. Ukijiona ndotoni vivuli vya watu au kivuli cha mtu kinakukimbiza, basi jambo ambalo unatakiwa kulifahamu, ndoto hiyo huwa inaashiria ni shambulizi la kiroho. Asilimia kubwa ya watu wamekuwa wakiota ndoto hii. Unajikuta mtu anajiona ndotoni kimvuli kinamkimbiza au anajiona vimvuli vimemzunguka, na wakati mwingine anaona vinamkimbiza kabisa. Ukiona ndoto ya namna hii au ukiota ndoto ya namna hii ukajiona kivuli kinakukimbiza, basi unatakiwa utambue hilo ni shambulizi la kiroho. Jambo ambalo unatakiwa kulifanya ni kupata muda wa kutosha wa kuomba, kushambulia kila roho inayofuatilia maisha yako, inayofuatilia hatima yako, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakiziota ndoto ya namna hii na wengine wamejikuta wakikosa amani kabisa. Nataka nikwambie, Mungu anapokuonyesha jambo ndotoni, anakuwa na lengo la kutaka la kujulisha unatakiwa uchukue hatua ili kuishughulikia ndoto hiyo. Mungu huwa hakuonyeshi ndoto kwa lengo la kukufurahisha, bali Mungu anapokuonyesha ndoto anakuwa ana lengo la kukufahamisha vitu vya kufanya. Kwa hiyo ukijiona ndotoni unakimbizwa na kivuli, jambo la msingi ambalo unatakiwa kulifanya ni kupata muda wa kuomba, kushambulia kila roho inayofuatilia maisha yako. Ndoto namba 2: kuota ndoto ukajiona unashambuliwa na wanyama. Inaweza ikawa ni nyoka, simba au mnyama yote. Ukiota ndoto ukajiona unashambuliwa na wanyama mbalimbali, yamkini inaweza ikawa ni nyoka, ukaota ndoto nyoka anakung'ata au nyoka anakukimbiza. Lakini mwingine anaweza kaota simba au mnyama yote ukamwona ndotoni anakukimbiza au anakung'ata. Ndoto hii huwa inaashiria ni shambulizi la kiroho. Jambo la msingi ambalo unatakiwa kulifanya baada ya kuota ndoto hii ukajiona unakimbizwa na nyoka, na watu wengine wamekuwa wakiota jambo la kushangaza, anakwambia ameota nyoka anamuongelesha na akiwa anamng'ata huku akiwa anamuongelesha. Jambo la msingi ambalo unatakiwa kufanya baada ya kuota ndoto hii, hutakiwi kabisa kupuuzia. Unatakiwa upate muda wa kutosha wa kuomba, kuzuia kila shambulizi lote la kiroho. Ndoto namba 3: kuota ndoto ukajiona unatumbukia kwenye shimo lenye giza. Ukijiona ndotoni unatumbukia kwenye shimo lenye giza, ndoto hiyo inaashiria ni shambulizi la wito wako au huduma yako au hatima yako. Ukijiona ndotoni unatumbukia kwenye shimo lenye giza au upo ndani ya shimo lenye giza, ndoto hiyo inaashiria ni shambulizi la wito wako, huduma yako au hatima yako. Ukisoma Biblia utamuona Yusufu alitupwa na ndugu zake kwenye shimo, Lengo la kumtumbukiza Yusufu kwenye ile shimo ilikuwa ni kuua hatima yake, ilikuwa ni kumfanya asiweze kufikia hatima yake. Kwa hiyo ukijiona ndotoni umetumbukia kwenye shimo lenye giza, ndoto hiyo inaashiria ni shambulizi la hatima yako. Jambo la msingi ambalo unatakiwa kulifanya ni kupata muda wa kuomba, kufunga na kuomba, kuharibu kila mipango ya giza ambayo imetumwa kwa ajili ya kuharibu hatima yako au kushambulia hatima yako. Ndoto namba 4. Kujiona umetawaliwa na mapepo ndotoni. Ukijiona ndotoni umepagawa na mapepo au ukiota ndoto hii ya namna hii, inabidi uende kwa haraka kwa mtumishi wa Mungu ili aweze kukusaidia kukufungua. Ukianza kujiona ndotoni, unajikuta umelala lakini unaanza kuota ndoto kana kwamba umepagawa na mapepo. Ukaanza kuona ndoto au ukianza kuona ndoto ya namna hii, jambo la msingi ambalo unatakiwa kulifanya, inapaswa umtafute mtumishi wa Mungu ambaye anaweza kukusaidia kutoka kwenye shida namna hii. Asilimia kubwa ya watu baada ya kuota ndoto namna hii wakaanza kuona maisha yao yanaharibika na wakaanza kujiona hawako sawa. Unakuta mtu anaota ndoto ya namna hii amepagawa na mapepo, na baada ya kuamka anajikuta hali yake haiko sawa kabisa. Jambo la msingi ambalo unatakiwa kulifanya baada ya kuota ndoto hii, unatakiwa upate muda wa kutosha kabisa wa kuomba, lakini pia mtafute mtumishi wa Mungu kwa haraka zaidi ambaye anaweza akakusaidia kutoka kwenye hali ya namna hii. Ndoto namba 5. Kujiona uko kwenye jumba ambalo limejaa viumbe wa ajabu na viumbe hao wanakukimbiza ndotoni, unakuwa unashindwa kuwakimbia. Ukijiona ndotoni upo kwenye jumba ambalo limejaa viumbe wa ajabu au vitu vya kutisha, ndoto hii huwa inaashiria ni shambulizi la kiroho. Unakuwa unajikuta unajaribu kukimbia au unajaribu kuwakimbia viumbe hao, na mwisho wa siku unajikuta huwezi kuwakimbia kabisa. Unajaribu kukimbia, unajaribu kwa namna yoyote kuwatoroka, lakini unashindwa. Ukijiona uko kwenye jumba ambalo limejaa viumbe wa ajabu, ndoto hii huwa inaashiria ni shambulizi la kiroho. Ndoto namba 6. Kuona ndotoni umepigwa risasi. Ukijiona ndotoni umepigwa risasi na mtu unayemfahamu au mtu usiyemfahamu, lakini ukajiona umepigwa risasi, ndoto hii huwa inaashiria kuna mtu anashambulia hatima yako. Hii ni tafsiri ya kwanza ndoto hii. Ukijiona umepigwa risasi, ndoto hii huwa inaashiria kuna mtu anashambulia hatima yako. Lakini pia ndoto hii huwa inaashiria kuna watu wanakuwazia mambo mabaya. Ndoto ya namna hii huwa inaashiria kuna watu ambao wanakuwazia mambo mabaya, yamkini ni kazini au sehemu yote, lakini unatakiwa utambue, ukiota ndoto ya namna hii umepigwa risasi, basi unatakiwa utambue ndoto hii inaashiria kuna watu wanakuwazia mabaya. Lakini pia ndoto hii huwa inaashiria kuna watu wanataka wakuondoe kwenye nafasi ulionayo. Ukiota ndoto ya namna hii unatakiwa utambue kuna watu wanataka wakuondoe kwenye nafasi ulionayo. Ndoto namba 7. Kujiona ndotoni umepooza au umeparalyze. Ndoto hii huwa inaashiria pia ni shambulizi la kiroho. Ukijiona ndotoni umeparalyze aidha miguu au yamkini ni mikono au unajiona umeparalyze mwili mzima, ndoto hii huwa inaashiria ni shambulizi la kiroho. Lakini ndoto namba 8, kuzungukwa na giza au dhoruba kali. Kuona ndotoni kuna dhoruba kali, ndoto hii huwa pia inaashiria ni shambulizi la kiroho. Ukajiona uko kwenye giza na uoni mbele kabisa, ndoto hii huwa inaashiria kuna shambulizi la kiroho mbele yako. Lakini ndoto namba 9, kuota unakimbizwa na majitu ya ajabu au mazombi au mavampire yanakuwa yanakuvuta. Ukiota ndoto ya namna hii ukajiona unakimbizwa na majitu ya ajabu yana sura mbaya, ukajiona unakimbizwa na mazombi, mavampire, ndoto hii huwa inaashiria ni shambulizi la kiroho. Lakini ndoto nyingine, kuota ndoto mbaya kila wakati. Ukijiona kila wakati unaota ndoto mbaya, unajiona umeshikiliwa na watu usiowajua, majitu ya kutisha, na kila ukijaribu kukimbia unajikuta yale majitu yamekushikilia, huwezi kukimbia. Ndoto hii huwa inaashiria ni shambulizi la kiroho. Ni matumaini yangu kuna kitu ambacho umejifunza, lakini pia kama bado hujasubscribe, basi unaweza ukasubscribe kisha ukabonyeza kitufe cha alama kengele. Lakini pia Mungu akubariki wewe utakayetumia muda wako kushare link ya video hii akajibu maombi yako. Tunakupenda, tukutane wakati ujao.